Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia kwa uchache katika wizara hii ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze wizara kwa namna ambavyo ilipambania bajeti ya maendeleo ya mwaka uliopita, ambapo mwaka ule tulisimama hapa kwa ajili ya hilo, lakini wameweza kupata na kupelekewa asilimia 94. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo asilimia 70 ya bajeti yote ya Wizara ya Mambo ya Nje inakwenda balozini. Mheshimiwa Spika, inakwenda balozini kwa maana ya kulipa kodi za mapango na mambo mengineyo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye ripoti ya CAG ya hesabu za serikali kuu ya Machi 2024 walitembelea katika balozi 43. Balozi 39 walizozitembelea, Mheshimiwa Spika, zilikuwa zina kodi nyumba ambayo ni ofisi pamoja na makazi ya watumishi, ambapo wametumia zaidi ya shilingi bilioni 18. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi. Na Mheshimiwa Spika, kuna balozi tatu ambazo ni kinara zilionekana kuongoza katika fedha nyingi za pango. Balozi hizi ni balozi ya Tanzania nchini Moscow ambayo ni bilioni 1.5, balozi wa Tanzania Abu Dhabi bilioni 1.4, balozi wa Tanzania Vienna bilioni 1.1. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi kwa kulipa pango tu. Na pamoja na balozi hizi kuongoza, lakini serikali haikuonyesha mkakati at least wa kuwekeza kwenye ujenzi wa ofisi au makazi kwenye hizi balozi ambazo zinaonekana pia ni za kimkakati. Kwa hiyo hakuna mawazo kabisa ambayo yalikuja kwa mapendekezo kwenye hizi balozi. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zingeweza kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Balozini kuna kero nyingi ambazo fedha hizi zingeweza kupelekwa, lakini zinakwenda kwenye kulipa pango. Mheshimiwa Spika, tunavyoziangalia fedha hizi tunaangalia pia na matokeo. Je, balozi hizi zina matokeo chanya kwa uchumi wa taifa letu au tumepeleka tu? Mheshimiwa Spika, kuweko na utafiti wa kimkakati wa kuona balozi zinazoweza kulipa kwenye taifa letu ndipo tuweze kuwekeza namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, tunatangaza diplomasia ya uchumi na kimsingi tumeona ina matokeo chanya kwenye taifa letu, hakuna ubishi. Kuna matokeo chanya kwenye mambo ya diplomasia ya uchumi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna balozi ambazo zilionekana ni za kimkakati, ni chakavu kabisa, na balozi hizi ndio sebule, ndio reception ya wawekezaji, ndio reception ya watalii, ndio reception ya kukuza hii diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo kama sisi kama taifa tulichukulia kwa userious wake ili tuweze kulisimamia, ili balozi hizi basi ambazo tuchafua wakati tumeshaanza kung'aa, Mheshimiwa Spika, ziweze kujengwa, ziweze kukarabatiwa, lakini ziteuliwe balozi za kimkakati.